Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Baba. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewataka wadau wa sekta hiyo kuhakikisha wanachangia katika sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo inapitiwa kwa sasa ili kuweza kuboresha na kuwezesha kuwakomboa wanafunzi katika masomo hayo. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi yaliyofanyika mkoani Arusha.
Tuko committed sana kwenye sayansi, na sasa hivi tunapitia sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na tutahitaji sana input zenu Profesa Masanja, Najat na wale wengine wote walikuwa hapa wanaongea hapa, Neema, Susan, maprofesa hapa mlikuwa mnaongea, Profesa Hatibu na wengine wote hapa. Tutahitaji sana hii sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu tunaifanyia kazi. Ilikuwa imeanza kufanyiwa kazi, nikaona energy yote inaenda katika swala la sera ya elimu na mitaala. Nikasema tusilipue, freeze, tu focus kwenye moja. Sasa kwenye sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu lazima iwe ni sera itakayotutoa. Kwa hiyo naomba wote ambao mko tayari tuchangie kwa pamoja, itupe direction nchi isonge mbele. Otherwise tutabaki hivi hivi. Tunawaambia watu kila siku hatukutawaliwa kwa sababu ya anything else, lakini tulizidiwa kwenye teknolojia. Sisi tulikuwa na mikuki, walikuwa na magobore, si ndio? Tulikuwa tunatumia mitumbu yetu midogo midogo kuvua samaki, walikuja na merikebu kubwa. Kwa walituzidi tu kwenye teknolojia, na tutatawaliwa tena. Tunaweza tukatawaliwa kiuchumi tu, kwa sababu tutagundua rasilimali asili huku chini, tunaanza kuomba wawekezaji, tunakuombeni jamani, chonde chonde, njoni mwekeze huku. Sasa hivi lazima tufanye hivyo, lakini tukiwekeza kwenye sayansi na teknolojia na vijana wetu wakawa wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa huko nje, maanake wakienda kusoma nje, sisi actually na hili nasema tu, mimi mtu aenda kusoma sayansi MIT nikasikia anabaki pale kama profesa, nashangilia sana. They will never stop being Tanzanians. They will be our fourth, wanaita fourth or fifth column. Watakuwa kule wana attract Watanzania wengine waende kule. Kwa hiyo I don't care. Kuna binti moja tumemsomesha chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikamkuta Hazina, she was doing extremely well. Ameenda kusoma Colorado School of Mining na niliinstigate nikiwa Hazina, amesomesha one of the most expensive, ni economist. Amebaki kule, juzi juzi ananipiga ananiambia nimepelekwa White House kwenda kufanya presentation. Ni Mtanzania, hajaacha kuwa Mtanzania. I know, ananiambia professor, na naogopa ninaitwa White House kwenda kuelezea industrial policy in the period of COVID. Naenda kupresent White House. Kaambia nenda, I know you are extremely bright. One of the brightest, anatoka Iringa. Kwa hiyo akienda kule na sasa kule tunawaambia attract other Tanzanians to come and do that. Najua nikisema hivyo watu wengine watashangaa, lakini ukweli nchi za wenzetu wa China walipeleka wataalamu wao wakakaa kule wakajifunza huko wakarudi. Hii ndio wamefanya hivyo hivyo. Sijui kama sisi tutafanya tofauti alafu tukaendelea. Lakini ulinzi wa watoto wa kike ni zaidi ya hiyo, kujenga vyoo bora mashuleni. Hilo nalo watu wanalisahau tu. Mazingira ya vyoo mashuleni yanaumiza mabinti kuliko hata wanaume. Kwa ni kazi kubwa ambayo inabidi tuifanye na serikali inaifanya. Mimi ubunge wangu ulivyoanza tu kabla sijaapishwa, tuliamua kuanzisha kampeni ya kujenga vyoo bora Rombo kwa kuchangisha hela za wananchi, mfuko wa jimbo wote unaenda katika vyoo. Katika mazingira hayo ambayo yatasaidia mabinti basi wasome hata kwa stress, kwa sababu stress yenyewe inaweza kusababisha usifocus sana humo.
Maadhimisho haya yanalenga kuhamasisha na kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho rasmi ya siku hii nchini yalianza mwaka 2021 chini ya uratibu wa asasi ijulikanayo kama Vijana Think Tank. Aidha, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya kwanza alikuwa aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yake, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na masuala mengine alielekeza kuwaendeleza wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia na tehama ili kuwajengea msingi mzuri wa kuwa wagunduzi na wabunifu, pamoja na kusambaza taarifa za uwepo wa teknolojia na fursa za masoko kwa wanawake wenye kipato cha chini hususan vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katika kuelekea kilele cha maadhimisho kwa mwaka huu 2024, wizara imeshirikiana na wadau mbalimbali ambao nimewataja, na yafuatayo yamefanyika. Kwanza, lilifanyika zoezi la kutembelea shule mbalimbali za msingi na sekondari kwa lengo la kuhamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi. Kupitia utaratibu huu, wanafunzi wa sekondari takriban 10,000 na shule za msingi takriban 1,000 katika mikoa 9 walitembelewa. Aidha, katika baadhi ya shule zilizotembelewa, jumla wa walimu 123 walijengewa uwezo wa namna bora ya kuanzisha na kuendesha klabu za science, yani science clubs, na pia walijengewa uwezo wa kuhamasisha zaidi wasichana kushiriki kwenye masuala haya ya sayansi. Lakini pili, kulikuwa na mijadala mbalimbali ambayo iliendeshwa katika ngazi ya kitaifa na taasisi kwa njia ya mtandao na ana kwa ana. Mijadala hii ilifanyika kikanda. Kwa kanda ya kaskazini, mijadala iliratibiwa na Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Kwa kanda ya kati iliratibiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Aidha, kanda ya mashariki, mijadala na shughuli nyingine za uhamasishaji ziliratibiwa na wadau mbalimbali ikiwemo Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, Mtandao wa Jinsia Tanzania na Taasisi ya Wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake. Uhamasishaji ulifanyika pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo runinga, redio na mitandao ya kijamii. Na tatu, ngazi ya kitaifa, kulikuwepo pia na mijadala miwili mikubwa iliyoratibiwa na asasi ya Vijana Think Tank, ambapo mjadala wa kwanza ulihusisha pia wazungumzaji kutoka Kenya na Afrika Kusini. Mijadala hii miwili ilijikita katika mada zifuatazo. Kwanza ni pengo la kijinsia katika fani ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani gender gap in STEM. Na mjadala wa pili ilikuwa ni jukumu la jamii katika kusaidia wanawake na wasichana katika sayansi, yaani gender gap in STEM, role of the society in supporting women and girls in science.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.